Ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Wizara ya Afya, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Mambo ya Ndani, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Mambo Yote, Wizara ya Viwanda na Biashara. Tumewaita hapa kwa mkutano maalum baada ya timu ya wataalamu kufanya kazi mbalimbali zinazohusu mustakabali wa kimazingira ndani ya nchi yetu. Kama ninavyofahamu kwamba nchi yetu imepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii, kutokana na mipango na mikakati madhubuti ya serikali zote tokea serikali ya awamu ya kwanza mpaka sasa tumefika serikali ya awamu ya sita, na kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta mbalimbali za kimaendeleo. Na tumeshuhudia taifa letu limeweza kuingia au kujumuika na nchi zenye uchumi wa kipato cha kati kabla hatujafika mwaka 2025. Hiyo ni kutokana na juhudi kubwa ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Kasi hii ya ukuaji wa uchumi inaenda sambamba na ongezeko la shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii zinazofanywa katika jamii yetu na katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya shughuli hizi zimeambatana na ongezeko la uchafuzi wa kimazingira. Kwa hiyo jambo la kwanza, nchi yetu imepata mafanikio makubwa na inaendelea kupata mafanikio makubwa sana katika nyanja mbalimbali za uchumi, lakini mafanikio haya yanaendana vile vile na changamoto mbalimbali za uchafuzi wa mazingira, na hasa eneo linalotokana na kelele na mitetemo inayosababisha athari za kiafya na kijamii katika nchi yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni faida kwetu kama sisi wa Tanzania, tumepata mafanikio makubwa, lakini hata hivyo hapa katika wakati mwingine unajikuta kwamba tumekuja na changamoto nyingine ya athari zingine, hasa inayotokana na mitetemo na kelele katika jamii zinazotokana na shughuli za kiuchumi. Ndugu wanahabari, hivyo kufuatia na ongezeko la uchafuzi wa mazingira unaotokana na kelele na mitetemo, mwaka 2015 nchi yetu chini ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004 serikali ilipitisha kanuni za usimamizi wa mazingira na hasa eneo mahususi la udhibiti wa kelele na mitetemo, ambao kanuni hizo kama nilivyosema kwamba zilitolewa mwaka 2015 zinazoonyesha viwango vya kelele vinavyoruhusiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya makazi, biashara, viwanda na sehemu za kutoa huduma hususan maeneo ya hospitali. Vile vile sheria ya usalama wa afya mahala pa kazi namba ya 5 mwaka 2003 imeainisha kiwango cha kelele zinazoruhusiwa katika maeneo ya sehemu za kazi. Lengo kuu la kanuni ya usimamizi wa mazingira, yani udhibiti wa kelele za mitetemo za mwaka 2015, pamoja na mambo mengine ni kulinda afya za binadamu na mazingira kutokana na matatizo mbalimbali kama vile kupoteza usikivu, yani hearing loss, kuondosha utulivu, kupunguza ufanisi wa kazi, kuzuia watu wasipate usingizi, athari za kisaikolojia kwa watoto, magonjwa ya moyo, usumbufu kwa wagonjwa, kupungua kwa umakini wakati wa kujisomea na kero mbalimbali za kijamii. Ndugu wanahabari, pamoja na kuwepo kwa kanuni hii, katika siku hizi za karibuni kumekuwepo na ongezeko kubwa la kero zinazotokana na kelele za mitetemo nchini kote. Hii imedhihirishwa na ongezeko la utoaji wa taarifa ama taarifa za malalamiko tuliweza kuzipokea kama ifuatavyo. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2019-2020 NEMC ilipokea jumla ya malalamiko 165 kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Tabora, ambayo yalihusisha kelele kutoka kwenye kumbi mbalimbali za starehe na burudani ndani ya maeneo hayo katika nchi yetu.
Na pili, katika kipindi cha mwaka 2021 mpaka Machi 2021, NEMC ilipokea malalamiko 93 kutoka kanda mbalimbali. Kanda ya kati yalipatikana malalamiko 30, kanda ya kaskazini malalamiko 12, kanda ya ziwa malalamiko 21, kanda ya nyanda za juu kusini malalamiko 6 na kanda ya mashariki malalamiko 31. Katika kipindi cha Januari hadi Aprili 2021, jumla ya malalamiko 20 yalipokelewa kutoka katika jiji ya Dar es Salaam pekee. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani malalamiko haya ndio yalikuwa reported. Acha mengine, wengine wanazidi kupata athari hizo, lakini wameendelea kukaa kimya. Maeneo yanayoongoza kwa kulalamikiwa ni maeneo ya nyumba za starehe na burudani. Pia maeneo mengine yaliyolalamikiwa yanayohusu kutoka katika nyumba za ibada. Katika kuhakikisha tunalinda afya ya jamii kutokana na athari zinazotokana na kelele na mitetemo, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo na wizara zingine zote, tumeelekeza ama tunaelekeza yafuatayo. Tumekaa pamoja na kujadiliana wizara hizo zote, ndio maana hapa unapotuona tuko mawaziri wote wa wizara hizo tukiwakilisha baada ya mjadala mrefu na kuhusisha maoni ya wadau mbalimbali. Tunapenda kutoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, kila mwananchi ahakikishe shughuli anayofanya hazisababishi kero ya kelele za mitetemo, yaani kelele na mitetemo. Tuna imani kwamba kila mtu anashughulika katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tumeazimia na kuelekeza kwamba kila mwananchi katika shughuli zake hawezi kusababisha kero kwa wananchi wengine kwa kuleta kelele nyingi na mitetemo mbalimbali katika maeneo hayo. Jambo la pili, wamiliki wa kumbi za starehe na burudani wahakikishe sauti zinazozalishwa katika shughuli zao hazizidi viwango vinavyokubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili tumeazimia kwamba wale wenye kumbi za starehe na burudani, isiwe starehe ya kwako na watu wengine ikawa kero kwa wengine. Kwa hiyo maeneo haya yote ya kumbi za starehe na burudani, sauti zinazotoka zisizidi viwango vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Na tatu, wamiliki wa maeneo ya burudani na starehe wazingatie matumizi ya vipima kelele na kuzuia sauti kama ilivyoelekezwa kwa masharti yote ya leseni zao. Tunategemea katika hapa wale wenye kumbi za burudani wafuate kwa mujibu wa kanuni inavyoeleza. Hatutarajii mtu ameweka ukumbi wake katika makazi ya watu anasababisha watu wengine wanashindwa kufanya shughuli zingine, lakini hali kadhalika anaweza kusababisha matatizo mengine ya kiafya hasa kwa watoto na wajawazito. Hatulitarajii hilo kuanzia sasa. Kwa hiyo kila mtu lazima azingatie sheria, taratibu na kanuni. Na maana hiyo ni kwamba tunatarajia kwamba kumbi hizo za starehe ziwe na sound proof kwa lengo la kuzuia mitetemo na kelele kwenda kwa wakazi wengine. Nne, wananchi wahakikishe ajenda ya kelele na mitetemo inakuwa kwenye mikutano yao ya makazi. Tunatarajia kwamba tuna mikutano yetu ya mitaa, vitongoji, vijiji. Basi tunapokuwa na mikutano yetu lazima tuwe na ajenda hiyo, jinsi gani katika mitaa yetu tunadhibiti swala la kelele na mitetemo. Tano, wananchi wanaombwa kutoa taarifa kuhusu kero tatu za kelele na mitetemo kwa ofisi za serikali za mitaa au NEMC kwa namba za bure. Tumetoa namba maalum. Hizi namba ni kwa ajili wananchi waweze kuripoti hizo kelele na mitetemo. Namba hizo zitakuwa zinapigwa kwa bure bila gharama ya aina yote, ambayo ya kwanza ni 0800 110 115. Naomba nirudie tena, 0800 110 115 ama 00 11 01 17 ama 08 00 11 01 16. Kuna hizi namba tatu ambazo watu wataweza kutoa ripoti katika mamlaka za serikali za mitaa ama NEMC kama kuna kadhia yoyote inayoendelea ya kelele katika mitaa yao. Aidha, yeyote atakayesababisha kelele zinazotokana na kelele ama mitetemo kinyume na kanuni na usimamizi wa mazingira, yani udhibiti wa kelele ya mitetemo za mwaka 2015, atakuwa amevunja sheria na adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 1 ama kifungo kisichozidi miezi 6. Hii ni kwa mujibu wa kanuni. Aidha, adhabu hiyo itaendana na kufungiwa kwa biashara husika. Kwa hiyo naomba tuwaambie watu, kuna watu wamezoea kwa vile ameona kwamba anaweza akatoa shilingi milioni 1 na akaendelea kukera watu. Sasa kuna adhabu nyingine ya kufungiwa biashara. Katika ulimwengu wa sasa ambao tunataka tujenge uchumi zaidi, hatutarajii tufike huko watu kuja kufungiwa biashara zao. Lakini hata hivyo, serikali vile vile haitotoa mwanya wa watu kuathiri watu wengine. Manake tunaweza kutengeneza taifa la ambao la viziwi ama taifa la watu ambao wana mtindio wa ubongo kwa ajili ya hizi kelele. Kwa hiyo hizi adhabu kwa sasa kama tulikuwa hazitekelezwi, kuanzia tunapotoa kauli hii, ina maana kwamba vyombo vyetu vya usimamizi vitaanza kusimamia maeneo haya. Kwa hiyo adhabu yake ni shilingi milioni 1 au kifungu kisichozidi miezi 6. Aidha, adhabu hiyo itaendana na kufungiwa kwa biashara husika. Hata hivyo, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira inaendelea kuzifanyia kazi kanuni za adhabu za makosa ya uchafuzi wa mazingira ili kuongeza ukali wa adhabu za uchafuzi wa mazingira nchini. Nia yetu ni kwamba tunataka tubane kidogo kwa lengo kila mtu aone kwamba jinsi gani jambo hili linakera watu wengi katika nchi yetu. Na pia serikali inawaomba viongozi wa dini kupitia kamati za amani kulijadili suala hili la kelele na mitetemo iliyopitiliza kutoka katika baadhi ya nyumba za ibada ili kupata namna bora ya kuendesha ibada kwa maslahi mapana ya afya za kijamii. Tumesema kuna nyumba za burudani, starehe, lakini hata hivyo taarifa tulizozipokea mbalimbali ni kwamba vile vile kuna baadhi, sio zote, kuna baadhi ya taasisi za dini zimekuwa zikitoa kelele zilizopitiliza. Hakika katika jambo hili, kwa busara ya serikali tumeona ni vyema, kwa sababu sisi nchi yetu tuna mfumo mzuri kidogo, tunaona kwamba kuna taasisi zetu za imani, za amani, kupitia wale viongozi wa nani, wakae kwanza viongozi wa dini walijadili vizuri jambo hilo, alafu tuje na namna bora zaidi ya jinsi gani tutadhibiti swala zima la kelele, kwa sababu jambo hili hata hivyo lazima tuwalinde waumini wetu. Kwa hiyo serikali inawaomba viongozi wa dini kupitia kamati za amani kujadili suala hili la kelele na mitetemo iliyopitiliza kutoka kwa baadhi ya nyumba za ibada ili kupata namna bora ya kuendesha ibada kwa maslahi mapana ya afya ya jamii. Mwisho, tunatoa wito kwa mamlaka za serikali za mitaa, mamlaka za mikoa na serikali za mitaa kusimamia utekelezaji wa kanuni za usimamizi wa mazingira katika udhibiti wa kelele na mitetemo za mwaka 2015. Katika jambo hili tunawaomba wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote sasa waende wakisimamie madhubuti sheria yetu hii ya mazingira, lakini na kanuni zake ambazo zimeainisha wazi swala zima la marufuku ya kelele. Kwa vile naamini wakuu wa mikoa wengi wameteuliwa si muda mrefu sana, ni wapya, na wakuu wa wilaya wengi wapya, wataenda kufanya maeneo yao wao wakiwa walinzi wa kamati za usalama, wenye viti wa kamati za usalama za mikoa na wilaya, wataenda kuwa mabalozi wazuri wa kwenda kusimamia sheria katika maeneo haya. Lakini hata hivyo, mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu kule kuna maafisa mazingira, tunatarajia sasa kuwaona maafisa mazingira wakiwa wasimamizi wa mbele katika utaratibu wa kusimamia sheria. Kama nilivyosema ni kwamba hili ni maelekezo ya serikali katika swala zima la udhibiti wa kelele na mitetemo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hili nipende kuwashukuru sana mawaziri wote tuliokutana hapa ambao tulifanya mjadala mpana hasa na kuchukua maoni ya wadau mbalimbali ikiwemo wananchi wenyewe waliokuwa wameona kama ni kadhia kubwa kama serikali kututaka tuweze kuangalia jinsi gani jambo hili tunalisimamia. Na naomba niwaambie kwamba kuanzia sasa tutakuwa wakali sana katika kuhakikisha kwamba tunalinda raia hawa wasiokuwa na hatia, hasa hususan watoto. Na kama unavyojua kwamba leo hii hatujui ni kina mama wajawazito wangapi wameweza kupoteza watoto kwa ajili ya kelele, ama watoto wangapi wamezaliwa wakiwa hawasikii kwa ajili ya kelele kutokana na maisha yetu tunaoishi hivi sasa. Baada ya haya, naomba niwashukuru sana. Hii ni taarifa yetu ambayo nimependa tuitoe. Niwashukuru sana wanahabari. Mimi hapa nikiwa kama ndio mwenyekiti wa mjadala huu, nikiwa na mawaziri wenzangu. Tuna Mama Dorothy Gwajima hapa, yeye waziri wa afya na